ITV ilizunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa kuanza na maeneo ya Kinondoni, barabara ya Ada Estate ambayo ilionekana kujaa maji na kusababisha magari kuzima katikati ya maji, huku msongamano mkubwa wa magari ikionekana katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi.
Hii hali kutokana na mvua toka juzi na jana. Eneo hili lilikuwa linajaa maji toka zamani, lakini kutokana na maji yeye yalikuwa yanaenda huku. Hapo nyuma hapo kuna bwawa ambayo kipindi hicho anatengeneza hii barabara, alitengeneza kuna bwawa liko hapo kwa ajili ya mtaro. Lakini kutokana alivyokuja kuziba eneo hili hapa, mtaro nao umeziba, kwa hiyo maji hayana sehemu ya kwenda.
Msongamano ni mkubwa sana wa mvua, lakini nadhani kutokana na mvua nyingi iliyokuja mfululizo kuanzia usiku mpaka saa hizi. Nadhani miundombinu ikienda sawa sawa itakuwa safi tu. Mifereji mikubwa, barabara zikiwa pana, sijui kama kutakuwa na matatizo.
Mtazamaji, niko katika barabara ya Uhuru Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hii ni barabara maarufu sana ambayo magari kutoka Kariakoo kuelekea Buguruni wanatumia barabara hii, lakini hebu tazama jinsi ambavyo barabara ilivyo, maji yamejaa, kuna mashimo mengi tu ambayo yanasababisha magari kukwama, na wengine wanahofia pia magari yao hawezi kupita katika barabara hii. Hebu tuwasikilize watu ambao wameathirika na hali hii.
Hapa na imenyonya maji pamoja na filter hii yote imenyonya maji. Yote kwa sababu ukosefu wa miundombinu ya maji machafu.
Sasa nani aliyekusaidia pale katikati?
Vijana hawa ndio wamenisaidia katikati kunisukuma mpaka huku.
Hali mbaya ndugu yangu, hali mbaya. Afu hii unaambiwa ndo barabara huru, biashara haziendi, watu wanashindwa kufika mjini kwa tabu. Yaani ni tabu. Alafu sasa watu mvua kama hii ndo wanafungulia chemba. Umeona wakazi wengi wa Kariakoo mvua kama hii ndo wanatumia kufungulia chemba zao. Tunapata tabu sana sio watu wa maduka ya simu. Biashara haziendi, usafiri tabu.
Magari vipi yanakwama hapo?
Magari kila siku hapa yanakwama hapa. Tokea juzi mvua ilivyoanza kunyesha magari mengi yamekwama hapa. Magari madaladala yanaharibika hapa.
ITV ilipita katika barabara ya Kilwa Kurasini na kukuta msongamano mkubwa wa magari, huku katika eneo la Keko Mwanga baadhi ya watu wameonekana kukimbia makazi yao baada ya maji kuingia ndani ya nyumba zao, huku mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Sophia Mjema akitoa rai kwa wakazi wote wanaoishi maeneo hatarishi kuhama mara moja.
Nazungumzia kwamba ni maafa ni moja ambayo mfereji umeziba. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali ije kufukua ile sehemu ambayo pale Lelwe waweke bomba kubwa maji yaende baharini.
Hebu tuambie.
Kwa mimi naomba ni washauri wananchi, kama walivyoambiwa, si leo si jana, wameshaambiwa ni mara nyingi sana kwamba maeneo yale waondoke, na tungewaomba sana wananchi sasa hivi wafanye hivyo. Mvua hizi ndio kwanza sasa zinaanza. Ukiangalia leo ndio kwanza siku ya tatu. Mvua hizi zitaenda mpaka mwanzo wa mwezi wa 5, kwa huu mwezi wa 4 wote kutakuwa kuna mvua kubwa.
Aidha, katika eneo la Tegeta, Boko, Bunju jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamejikuta katika hali mbaya baada ya vitu vyao kusombwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ndugu zangu wote waliopo hapa unaona wamejazana, tumeshaumia vya kutosha sana. Kwa hiyo tunaomba serikali itatusaidia vipi? Pa kulala hatuna, watoto wetu hawajala tangu asubuhi, hatujui tutakwenda wapi na maji yanazidi kuongezeka.
Lakini kilio chetu kikubwa sana kinatoka Wazo, kwa sababu huko wanafungulia mashimo na wenyewe walishakuja kukiri kwamba sisi tunaomba samahani, mtusamee, tumefungulia maji, na wakafungia juzi, jana wameyafungulia tena, maji yanashuka tena huko. Sisi tutakimbilia wapi?
Ni msongamano mkubwa wa magari ambao huko katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam. Lakini sio kwamba barabara hii ndo kunaonekana kuwa na msongamano mkubwa. Barabara ya Bagamoyo nako msongamano umeonekana, na hii inasababishwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na kusababisha hali kama hii. Kutoka eneo hili la barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, Samaila, ITV.